Hongera kwake. Na sasa tuelekee katika makao makuu ya chama cha UDA ambacho kimekuwa kikijipigia kifua leo hii nzima baada ya kuibuka ushindi katika viti hivyo vinne ambavyo vilikuwa vinagombaniwa hapo jana. Hebu tuelekee huko tusikilize wanasema yepi, hususan baada ya ushindi huo mnono katika uchaguzi huo mdogo uliofanyika jana.
Ya kanisa. Oxfam ndio imeleta maji. Shame on you. Alafu mnakuja hapa mnatuanza we have tried to dignify Kenyans. Alafu mnataka Kalonzo Musyoka has no recognizable footprint in any development. Eugene Wamalwa, who is he? I look at James Orengo, my elder. I don't know the contradiction of standing on a platform with Wamunyoro and Watermelon and Eugene and saying you are looking for Kenya's transformation. Hey, hata hii uzee mimi naomba inijie uzuri. Hata nimeacha nywele yangu nyeupe ionekane so that when I age mwaseme hao ni reactionaries. Progressives ndio hizi. Hii Economic Council, who are they? They're some of the most brilliant minds. This country is headed by some of the most brilliant minds. Hata kama wanaenda kotini kuzuia, because they know what it is doing. They've stabilized the economy. They've eased the burden on the dollar. We have ensured security of supply. We have repaired our agriculture. We are dealing with our MSMEs. We are doing tunajenga ma infrastructure. Tumelipa debt ambazo tuliwekewa na watu wengine na hatujalalamika. Coast tunajenga ma special economic zone. Infrastructure inaendelea. Manufacturing inaendelea. Mko na special economic zone inajengwa Nyanza. Every country, every Kenyan is being put in inclusive prism of development. Alafu nyinyi mnasema mnatazuia SHA ili muwapatie nini? A system that has failed. NHIF. Mnasema mtazuia manyumba ili watu waishi wapi? Mkuwe landlords ya watu in Kibera. Wacheni bwana. Hii nchi, I am very grateful that Kenyans out there who you ignore most have seen the impact of this government. That's why ndugu yangu Muturi, Democratic Party, unateta umewekwa wino mwingi. Hiyo ni tension. Unawekwa mtoto mdogo na kupaka una ukaribu upige yeye kofi. Wamunyoro has turned him into a bile human being because Wamunyoro is angry about anything and everything. So the whole group is angry. Wewe uko hapo na candidate yako hapa anapata kura 1,000, yetu anapata 7,000. Ati wewe ni party leader, ati unatafuta uongozi ya nchi. Sasa ingekuwa umebaki baki tu na sisi tukakupanga panga. So we have to be quite, we now have to speak assertively. The Kenyans are speaking and they are telling us to be bold. This is what the message is coming from by-election after by-election. They're asking us tusiache huyu maneno inaendelea. And they have read through your bluff. They have seen the disinformation. Mnatafuta hivi, mnatafuta ile. Wakenya wameona na kila siku. Na nyinyi mnajua hii election ilikuwa President William Ruto ameprophesize 3 million margin, vile mambo inaenda ni 5. 5, I'm telling you. Kama huku maeneo Wamunyoro anasema watu yangu wa mlima na mlima na iko hapa. Sasa iko wapi hiyo kura ya hiyo mbili tatu wanatafuta? We are winning this by significant margins. And it's not just about winning election, it's the validation. Na hii chama itajenga party school na itaelezea Wakenya transformation. Na tutakuwa na discourse ya vipi tutaweza kuigeuza hii nchi. So we are looking forward. Alafu sasa finally media also, media can choose a side. You have chosen, most of you have chosen a side. But I'm urging you. Hii Kenya.
Ni Hassan Omar Sarai ambaye ni katibu mkuu wa chama cha UDA, huyo ambaye anajipigia upato chama hicho cha UDA baada ya kuondoka na ushindi mnono katika chaguzi hizo nne ambazo zimefanyika, ambacho chama cha UDA kimeibuka ushindi katika chaguzi zote nne hizo ambazo zimefanyika kule Evurore, Muminji, katika eneo la Kabras West na vile vile katika eneo la Isiolo South ambako wagombea wa chama cha UDA wameibuka na ushindi. Tuachane na siasa, tuangazie elimu.